Mpaka wapewe bakshishi. Tunashangaa tunaona watoto wanakufa wakiwa na miaka 15, wakiwa na miaka 20, wakiwa na miaka 30. Na watu tunapozikana tunasema ya kwamba sisi tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Lakini angalia Mungu anasema mwanadamu anafaa aishi miaka ngapi? Miaka 70. Huyu amekufa na miaka 15, ni mapenzi ya Mungu. Amekufa na miaka 20, mapenzi ya Mungu. Shida ni kwamba mwanadamu amemwacha Mungu. Mwanadamu amemkataa Mungu, mwanadamu anataka kuishi vile ambavyo anataka mwenyewe. Hataki Mungu atawale maisha yake, hataki Mungu amuongoze, hataki Mungu amsaidie, kwa sababu kusudi la Mungu hataki mwanadamu ateseke. Kusudi la Mungu hataki mwanadamu awe na magonjwa. Kusudi la Mungu hataki mwanadamu aishi na umasikini. Kusudi la Mungu hataki mwanadamu baada ya kuondoka dunia hii aende katika moto wa milele. Kusudi la Mungu ni mwanadamu aishi dunia hii akiwa na raha na amani, akiwa na Mungu, na baada ya kuondoka katika dunia hii aweze kurithi katika ufalme wa mbinguni. Hilo ndio kusudi la Mungu tu. Lakini kinachotusaidia sisi wanadamu, mimi na wewe, mimi ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu, inafaa uchague, uchukue uamuzi, usikie kile ambacho Mungu anasema na wewe. Kama ni neno la Mungu ulikubali, liyafanye maisha yako yaweze kuwa mazuri. Leo hii kuna watu wanasherehekea sikukuu ya Krismasi na bado wanachukia watu ambao walikosana na wao. Wengine wana kisasi, hata wanaacha laana, nikifa nitakata pua zake, nikifa sitaacha watoto wake, kwa yale Yesu aliyonitendea. Na wanasema kulili Krismasi Yesu amezaliwa. Ni Yesu gani amezaliwa ndani ya moyo wako wakati umembeba mwingine ndani ya moyo wako, wakati unamchukia jirani yako? Biblia inasema ya kwamba, kwa wale wanaelewa Kiswahili, the Bible say ya kwamba huwezi kusema unampenda Mungu na umpendi jirani yako. Kama unanielewa, hebu nipungie mkono namna hii.
Mungu mjui, hatumjui Mungu, tunajuana sisi.
Useme haleluya. Haleluya. Huwezi kusema kwamba unampenda Mungu na umpendi jirani yako.
Mtaki shemeji, mtaki kutoka mchawi wewe, na maana utakuwa na raha wewe, mtaki kutoka mchawi utakuwa na raha wewe.
Kwanza ukitaka kumpenda Mungu lazima umpende jirani yako. Na hata ndugu yako, jirani yako kufanyia mabaya, haifai kumweka ndani ya moyo wako.
Kumara uko wapi?
Muombee kwa Mungu na umsamehe, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kama hautasamehe hata wewe hautasamehewa.
Kumara usalimie. Mwambie kabisa sisamehe.
Wewe umemkosea Mungu mara ngapi na amekusamehe? Umemkosea Mungu mara ngapi na amekusamehe?
Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu.
Umemkosea Mungu mara ngapi na yeye amekuacha tu?
Mungu ni Mungu.
Wanaume wamekosea wake zao. Siku kama ya leo wanaenda kunywa pombe, akirudi nyumbani, kule nyumbani ya kwa boxing. Ni ngumi. Walikuwa wanasherehekea Christmas.
Asipepili.
Hiyo ni Christmas gani mlikuwa mnasherehekea? Kama ni Christmas mlikuwa mnasherehekea, si mngeenda basi mrudi nyumbani kwa amani mkisema I love you sweetie, vile ambavyo mlianza mkioana.
Asipepili.
Maana wakati mlikuwa mnatumiana unasema I love you sweetie, I love you Big G, I love you Peremende, nakupenda sana, sitakuacha.
Nakupepili.
Leo amekaa naye miaka 5. Ukienda naye kilabu mlikuwa mnakuja pamoja, ukirudi nyumbani asubuhi mama ana jeraha la kishingo, la jicho.
Chakula
Epepetili
Eh?
kinapigwa.
kabisa.
Na mlitoka kanisani na wengine mmevaa hata msalaba shingoni. Hata muheshimu yule ambaye mnasema ni Mungu, hata mumheshimu. Mimi ninashangaza, nasema ni Krismasi, Yesu amezaliwa. Yesu hakuja kufanya mambo kama hayo. Yesu hakuja kubadilisha watu wa tabia kama hizo, wabadilike watu wanyenyekevu, wenye upendo. Hebu niambie, kuna mtu ambaye anaweza piga mguu wake huu? Achukue soko ashoka upige mguu. Na mwanamke ni ubavu wako.
Aufungi wewe.
Unampigaje mke wako? Mimi nasemaga wanaume wanapiga wake zao ni wapumbavu. Kwa sababu huwezi kujipiga mwenyewe. Wanaume msinichukie, hata mimi ni mwanaume na nimeoa. Na nimejifunza neno ya kwamba kupiga sio dawa. Dawa ni kuongea na kusuluhisha mambo.
Sisi tunafurahi kwa sababu umepata mahali pa kuzungumzia hilo.
Na kwenda mbele za Mungu na kuomba. Wewe unakosana na mwanaume huko barabarani, mkikunywa kitochi mnakosana, badala upigane na mwanaume huko barabarani.